Kwanza tuseme kwamba tunaomba radhi kwa taharuki ambayo imejitokeza kutokana na taarifa hiyo potofu ambayo imetolewa, lakini kama klabu hatuna mpango huo wa kufanya maandamano wala jambo lolote kama ambavyo taarifa ya klabu imejieleza. Kwa hiyo katika taarifa yetu ambayo tumeitoa tumeomba vyombo vya vinavyohusika waweze kuliangalia hilo swala, kwa sababu ni taarifa tu, unajua mtu anaamua kuandika na kusambaza kwenye magrupu ya WhatsApp na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba wahusika waweze kulifuatilia hilo, hasa vyombo vya ulinzi na usalama, ili mambo mengine haya yaweze kuisha. Lakini sisi kama klabu ya Yanga tunasema masuala yote yanayohusu malalamiko yetu kwenda shirikisho au malalamiko yetu dhidi ya mtu yeyote yatafuata utaratibu maalum ambao tumekuwa nao kama klabu, na kile ambacho kimeelezwa ni kwamba klabu ipo katika utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha kwamba tunayatako vizuri na tunakwenda katika ngazi husika, na wala hatukuwa na mpango wowote wa kusema tutafanya maandamano.
Lakini Bumbuli, hii inachafua image ya klabu licha ya kwamba umetanabaisha vyombo vya usalama viweze kufanya uchunguzi.
Kuna njia mbalimbali za kutafuta haki ambazo zimeainishwa. Sitaki kusema kwamba labda hiyo njia iliyoelezwa, kwani unajua katika mazingira ya kawaida tunasema hawa wanaochafua image ya klabu, ndio maana tumeomba vyombo vishughulike ili kuweza kuwabaini, lakini pia tumetoa onyo kwa ajili ya kukomesha jambo hili ili lisije likawa linajirudia. Lakini katika hali ya kawaida tumeeleza vizuri kwenye taarifa yetu kwamba tunaendelea kufuatilia masuala yote. Kumbuka tumekuwa wakimya, tumekuwa tuko humble kama klabu kuhakikisha kwamba tunafuatilia haya masuala kwa njia ambazo zinakubalika, ikiwemo kwenda kwenye kamati mbalimbali za rufani, lakini pia kurudisha, kukumbushia mara kwa mara juu ya hayo mambo, na tunaamini kwamba mpaka tunapokwenda hivi leo au kesho mpaka kesho kutwa, basi yale ambayo yanalalamikiwa yameelezwa. Makamu mwenyekiti wetu amefungiwa, tumetoa taarifa, na kutokana na hiyo taarifa tulioitoa, swala ambalo linakuja sasa ni kwamba tunakata rufaa juu ya hiyo adhabu ambayo imetoka. Kwa hiyo kuna procedure mbalimbali za kudai haki ambazo kwenye mpira zimeainishwa na tunataka kuzifuata. Kwa hiyo sisi kama klabu tutaendelea kufuata utaratibu huo ulionyooka zaidi wa kudai haki zetu kupitia vyombo mbalimbali vilivyoundwa na ndani ya shirikisho, lakini pia na serikalini kwa ujumla.
Kuna hoja hapa, kwa nini isipigwe Yanga faini pengine na adhabu akapigwa Mwakalebela? Pengine sheria ama kanuni zinasemaje, Bumbuli?
Ndio maana tunasema kuna makosa ambayo yanafanyika pengine kwenye hizi kamati, makosa ambayo inabidi waelezwe wayajue. Kwa mfano, Mwakalebela ametoka kwenye kamati ya utendaji, amekuja kuzungumza kwa niaba ya kamati ya utendaji, kwa niaba ya klabu. Kwa hiyo anaposimama pale Mwakalebela au Dr. Msola anasimama kwa niaba ya Yanga, kwa niaba ya klabu ya Yanga, sio kwa niaba yake yeye mwenyewe. Kama ambavyo rais wa TFF anaweza akatoka akazungumzia jambo, anazungumza kama rais wa TFF. Kwa hiyo inayokuwa liable pale ni TFF au ni Yanga, sio individual. Kwa hiyo kama ni msimamo umekosewa, basi itakiwa iadhibiwe klabu na sio mtu kutokana na hilo lililozungumzwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunataka tukate rufaa, kwa sababu hata utetezi ulioandaliwa kupelekwa kwenye kamati ulieleza hivyo, lakini bahati mbaya ni kwamba sijui haukusikilizwa au ulisikilizwa, lakini jambo likawa limekuja hivyo lilivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuweka haya yote katika rekodi ili watu waweze kuelewa kwamba aliyezungumza pale ni makamu mwenyekiti na alizungumza kwa msimamo wa klabu. Ndio base ambayo sisi tunakwenda nayo hata kwenye rufani zetu na kwenye sehemu zingine tutakapokwenda, kwamba huyu mtu alikuwa anawakilisha klabu. Kwa ule uliosimama pale ni msimamo wa Young Africans Sports Club, sio msimamo wa Fredrick Mwakalebela.
Haya, huyo ni Hassan Bumbuli. Umemsikia hapo, na hii ilikuwa ni jana katika mahakama ya michezo akiliweka sawa hili la swala la maandamano kwamba wanaandaa kufanya maandamano, si ndio?
Naam. Yeah.
Kwa hiyo hilo jambo halipo kwao, na akishindilia msumari pia katika swala la Fredrick Lameck Mwakalebela kwamba anapoongea sio anaongea yeye mambo yake binafsi.
Wamekanusha Mwakalebela.
Huyu ni makamu mwenyekiti wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo anapoenda kuzungumza anaizungumzia Yanga, labda azungumzie nyumbani kwake, hilo utasema kwamba anazungumza masuala yake binafsi, lakini kama ametoka public akagusa swala la Yanga, wajue kabisa kwamba anaisemea club.
Na hiyo jana wakati tupo hapa na Ahmed pamoja na George Ambangile tulilitazama na kulijadili katika namna moja ama nyingine, na tukaa kidogo tumeenda mbali zaidi, sheria zimekaa vipi? Kwa nini kwa mfano Yusuf Mkule yupo Wasafi hapa kwa mfano katika kitengo cha michezo, akitoka mbele anazungumzia jopo zima la michezo, lakini pengine Yusuf Mkule ameteleza kidogo katika yale mazungumzo.
Yes.
Kwa nini anapigwa rungu Yusuf Mkule? Ni mfano tu mdogo.
Na isipigwe timu nzima.
Na isipigwe timu nzima akiwemo Musa Mwakisu
Pamoja na Kawambwa.
pamoja na Kawambwa, si ndio? Umeona, nimekuelewa vizuri sana. Pamoja na Kawambwa hapo Mkai,
Mkongwe Edo Kumwembe, wakongwe wetu wote watupie humo ndani, waweke kwenye kikango kimoja.
Anuari Binde, wote Jojo kimoja.
Sasa kwa nini wewe umchomoe Mkule au huyo sasa nadili naye? Au una jambo lako lingine?
Sasa
Labda ni vitu tofauti. Sasa kwa mfano kama sisi kwenye habari, kama
ndio.
Karibia hiyo mic yako tafadhali bwana.
mimi nikiteleza hapa nikazungumza ovyo, rungu linadondoka hapa.
Ndio.
Ndio.
Sasa huko kwenye football.
Ni tofauti, ni tofauti. Na hata kwenye hii hapa wakati mwingine pia hataki sana kuingilia sheria za TCRA. Lakini wakati mwingine kwa mfano unakuja hapa wewe hapo Pomkai unazungumzia sijui Ikulu. Sijui Ikulu kuna 1 2 3 4 5 6 7 8. Wasafi FM itapigwa ban, na wewe ambaye umekuja kuzungumza hapa pia sheria zitafuata pia mkondo wake, kwa sababu pengine umezungumza tofauti na maadili ya Ikulu kule.
Ndio.
Yani Wasafi itapigwa ban, lakini na wewe Pomkai utaitwa kuhojiwa. Hayo uliyozungumza umeyatoa wapi wewe?
Ndio tuambie.
Tuambie sasa, ili tumepata uzoefu kidogo kwa Rage bana, mzee wako huyu.
Alhaji Rage akaliweka hili sawa kidogo.
Na. Ili limekaa vipi kwenye kandanda huku? Mbona Mwakalebela amekula miaka 5? Na si Mwakalebela wa kwanza, wengi wamepigwa sana hiyo miaka 5 hiyo. Maana yake ni miaka 5 jela.
Mvua zimepita nyingi sana.
Lakini ndio.
Kuna wengine wamepigwa mvua na adhabu zao zimeisha au zinakaribia kuisha, lakini hawatamani hata kunyanyua mdomo tena.
Bakari Mapande.
Ujambo bwana.
Naam.
Sikilize Rage bwana.
Unajua, bahati mbaya viongozi wengi hawaelewi nidhamu ya uongozi. Nitakupa mfano katika mahakama, wakili anahesabiwa kama ni afisa wa mahakama, karani wa mahakama anahesabiwa kama ni afisa wa mahakama. Kwa hiyo ukiwa mtu uko kiongozi wa chama cha mpira, hutakiwi kuongea kwenye vyombo vya habari kushutumu viongozi waliokuwa kwenye vyama vya juu yako. Kwa mfano TFF, rais wetu Karia hawezi kwenda kwenye press akaanza kushutumu CAF. Wakisikia wenyewe CAF watamfungia tu mara moja. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, na bahati mbaya wengi wanaingia kwenye michezo hii hawataki kusoma kanuni na sheria. Sheria iko very clear kabisa tena.
Lakini hoja ni kwamba hawa viongozi wa klabu ambao wanajitokeza mbele wanazungumza kwa niaba ya klabu, kwa nini sasa adhabu zinawafika wao?
It doesn't matter. Wanaongea kwa niaba ya klabu, kwa niaba yake. Yule anayeongea anachukuliwa yeye ni kiongozi wa klabu, ni msaidizi wa TFF. Kuna tatizo, ana mamlaka ya kuandika kwenye kamati yoyote, ana mamlaka kumwandikia katibu mkuu, na kama hajaridhika na majibu ya katibu mkuu, ana mamlaka kwenda kwenye kwa rais. Yaani viongozi wa vilabu wana bahati kweli, wana mamlaka makubwa sana, na ndio maana wakati mwingine Yanga wanaweza wakafanya makosa. Nitakupa mfano wa Etoile du Sahel. Walipochelewesha malipo yetu, FIFA iliwafungia Etoile du Sahel, wakawapa wiki moja, msipolipa hamtashiriki mashindano yoyote, na chama cha mpira na chenyewe kinafungiwa. Kwa hiyo lazima ukae unaelewa hivi vitu vinatokea. Mpira kimefanya makosa. Etoile